Kukuzuia usimpite mtu aliyo mbele yako. Lakini kwa sababu ya haraka nipige tripu tatu nipate hela nyingi, unamuovertake kule, unakutana na gari unaenda kuiweka mtaroni. Unasema nimerogwa. Mungu amepanga. Lakini utakutana na mstari huu hapa. Mstari huu ukiuangalia vipande vyake, maana yake unakaribia ukanda wa hatari. Hatari tunayoongelea inaweza ikawa njia panda, kivuko cha waenda kwa miguu, daraja, kona. Ukiona vimechorwa vinene vinene barabarani mbele, unakaribia ukanda wa hatari, kwamba eneo unalokwenda sio salama kwa maisha yako. Kuna mstari wa njano umepita pembeni mwa barabara. Mstari huu kwa watu wenye magari makubwa wanaosafirisha makontena na nini na mabasi hao, huwa tunawadanganya. Tunawaambia hivi, usitoe gari nje ya mstari wa njano kwa sababu hapakushindiliwa vizuri, itatitia. Sasa ngoma upeleke ukafundishe bodaboda. Unamwambiaje? Usitoe pikipiki kule nje ya mstari, itatitia pikipiki. Atakuelewa. Lakini lengo ni nini? Usitoe gari nje ya huu mstari kwa sababu kule wanaruhusiwa watembee kwa mguu, ambao wao kesho na wao watanunua gari. Usiwadistabu watembee kwa mguu. Uruhusiwi kupaki kwenye huo mstari. Sawa jamani? Ukija hapa unakutana na mstari uliokatika katika. Mstari huu kwenye lami huwa unakaa mahali ambapo kuna njia panda ya kwenda nje ya barabara. Utakatika katika, utakuta na mstari umenyoka pembeni mwa barabara. Ukifika kwenye njia panda ya kutoka lazima ukatika katika. Kuruhusu dereva anaweza kaenda eneo hilo. Hizi ndizo alama na michoro juu ya sakafu ya barabara. Ndizo alama zinazotumika katika nchi yetu ya Tanzania. Nimezifafanua tu, lakini ningesema mkasome vitabu, lakini najua msingezielewa kama hapa tulipoongelea. Na ukitaka kusema unanyosha kidole kwa faida ya wote. Ukiongea unanyosha kidole alafu unaongea kwa faida ya wote. Hiki ni kivuko cha waenda kwa miguu. Hiki vivuko hivi viko aina mbili. Kuna kivuko kina mstari mmoja tu, unatakiwa usimame kabla hujaukanyaga ule mstari. Pana mita 5 pale. Kabla hujafika zebra crossing, pana mita 5 unasimama. Lakini ukiona mistari miwili hivi, unaruhusiwa kuleta gari yako kasimama hapa katikati. Hapa. Usiingie wala usitoke. Wamekurahisishia tu kwamba eneo la kusimama linatakiwa liwe hili. Alafu hapa wanapita watu wanaovuka. Huruhusiwi kumwambia mtu aliyopo kwenye zebra, pita wewe unashangaa nini? Akifa wewe ndio umeua. Ukifika pale wewe simama kuwa mpole. Nina picha moja pale ya zebra crossing. Jamaa alienda na maji pale kwenye zebra hapo, akavua nguo akaoga, akapiga mswaki akamaliza akaondoka. Ikabidi wakae tu wawe wapole, kwa sababu ndio eneo lake la kujidai. Kwa hiyo hapa huruhusiwi kumwambia chochote mtu anayevusha kwa mguu. Kuna watu wengine unakuta gari mbili, kwa mfano huyu bwana anakwenda na mimi ninakwenda, lakini mimi huyu katangulia, mimi niko nyuma. Huyu kafika kasimama, nawaambia wale watoto fanya nini? Vukeni, mimi sijui, si ndio? Mimi nikiona huyu amesimama, inawezekana zebra imefutika, yeye kaiona. Kwa hiyo mimi nikiendelea na safari nitawapitia wale, huyu ndio kaua. Waambie nyinyi mnasubiri nini? Njooni mfe. Na kweli wakaja wakafa. Huruhusiwi kumwambia chochote mtembee kwa miguu eneo lake la kujidai, kwa sababu akifa wewe utapata dhambi. Japo yeye hatasema kwamba aliniambia, hawezi kusema. Na hicho ndio kinatukosti sana binadamu. Ukishakufa hamna shule tena. Wewe ukianguka kwenye mti alafu baada ya miezi 6 ufufuke, unafikiri utapanda tena kwenye maembe? Haiwezekani. Umepiga mweleka na pikipiki, umevunjika miguu yote, umekufa, umekuzika. Miezi 8 umerudi, utapanda pikipiki? Haiwezekani. Kwa hiyo hatuna shule kwa sababu mtu akienda anaenda moja kwa moja na kosa lake. Tumeelewana jamani? Nakaribisha maswali matatu. Maswali matatu, nataka nianze kitu kingine.
Sheria inasemaje unavyovuka Ukiovertake hapo kwenye njia ya kupita nani waruhusu waende kwenye zebra?
Kwenye zebra. Eti sheria inasemaje? Kwa hali ya kawaida. Nani anaweza kanijibu? 30,000. Pale hamna faini.
Hiyo ni faini.
Pale hamna faini. Zebra mgonge mtu, ufanye vituko vyote zebra hamna faini. Kifungo kinaanzia miezi 6 na kuendelea, unaangalia umri. Kifungo kinaanzia miezi 6, inategemea na umri wako. Sasa hakimu atakwambia mpaka miaka mingapi. Zebra hakuna faini. Zebra hakuna faini.
Nyongeza.
Ndio.
Unapo overtake mtu tayari kapaki anasubiri watu wapite, wewe unaye overtake hata kama ukugonga,
Hakuna faini pale.
hakuna faida.
Hakuna faini. Wakiweka faini mbona watu watafanya tu? Yeah? Hakuna faini pale. Wewe ukiunaanzia miezi 6 kwa sababu unasema hujamgonga, lakini watu umeshawanyanyasa kiasi gani? Wameweka hivi kwa sababu gani? Mara nyingi sisi wenye madereva tunawatisha sana watembea kwa miguu. Na sio kuwatisha tu, hata ukimbeba kwenye gari, unambeba unafikiri kwake hata tairi hana. Kumbe mwenzio amepaki hali ya nzuri tu. Lakini kwa sababu ya shida akapanda kwenye kakwako hapo. Lakini ukishamweka kwenye gari, unaweza kufanya vyovyote vile. Yaani vyovyote vile, mara uongee na simu, mara uachie steering, mara yeye akakaa tu anakuangalia, anakusikitikia. Sasa siku ukimuona na yake ndio unasema huyu ndio nilienda naye Maswa.
Mwalimu yeye hapo umesema kwenye zebra hapo. Unaweza kufika na gari kwenye zebra na mke ana yule mtembea kwa miguu naye anashangaa pale. Huwezi kumwambia apite. Umeona dakika 3 nzima anazubaa tu.
Huruhusiwi. Yaani huruhusiwi kusema chochote. Huruhusiwi. Afanye maamuzi yeye atakayemwacha salama. Yaani kama unaweza kumwambia wazebla pita, ndio wewe unayesema kaniambia nipite nikaenda kugongana na mwingine. Dereva mwenzio akwambie pita, amekuita barabarani, anakujua. Afanye maamuzi yeye anayevuka kwa mguu. Wewe fika simama, atashangaa, baadaye ataona mbona zote zimesimama, atakuja aelewe kwamba haya, ngoja nipite. Kwa sababu unaweza kumwambia pita, akaenda akiona linakuja narudi kwako. Sasa unategemea kuna nini hapo? Wewe mwenyewe ndio umemgonga na wewe ndio ulimwambia pita. Kapita wewe kakuelewa, umemvumilia, kakupita, anaenda mbele anakutana na mwingine anakuja spidi, hajui kama kuna zebra. Na zebra zetu hizi ninasema afadhali na Shinyanga kidogo nimeona. Lakini kwa mkoa wa Mwanza hata Shinyanga hapa, lakini kwa mkoa wa Mwanza zebra nyingi zimefutika. Zebra nyingi sana barabarani zimefutika. Sijui kwa nini. Unataka kunipa jibu kwa nini imefutika?